Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kwanza tumeletewa bilioni 1.2 cash zipo za kujenga jengo la abiria, kuongeza matundu ya vyoo, kuongeza vibanda vya watu wanaofanya biashara stendi kwa maana ya wale wakata tiketi na kadhalika, na kujenga kituo cha kisasa cha polisi ili stendi yetu iwe na usalama. Tunayo 1.2 bilioni kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kama haitoshi, Rais ametuletea bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za lami za kuzunguka stendi hii. Rais ametuletea bilioni 3.5 zinajenga zinakamilisha hospitali mpya ya wilaya ya Kilolo. Igowole Mufindi tumeletewa bilioni 1.5, kuna hospitali mpya ya wilaya iko kwenye finishing. Igodikafu Iringa kule Pawaga tumeletewa bilioni 1.5 ya kujenga hospitali ya wilaya yenye uwezo wa kufanya upasuaji kwa kina mama wajawazito, hawatakuwa na tabu tena ya kuhangaika kuja huku. Tumeletewa fedha za kujenga vituo vya afya, ndugu zangu. Tumeletewa vituo vya afya vinne ndani ya mkoa wetu, kila kimoja vitatu vina thamani ya milioni 400, kimoja tumeletewa milioni 500 na Rais Magufuli, na vyote vimekamilika. Hospitali yetu ya Frelimo hapa mjini tumeletewa fedha takriban milioni 400 cash, zinafanya kazi ya kupanua huduma pale. Hapo vipi? Leo hii wakati tunapeleka maji asilimia mpaka 90 vijijini, wananchi wetu pale Ilula walikuwa wanapata maji kwa asilimia 45 tu. Rais amepeleka pesa pale, Dr. Magufuli, bilioni 3.2 na zaidi. Mwaka huu ninaozungumza, mwezi wa 11, maji Ilula yatatoka asilimia 45 yatakwenda 85. Watu wa Migoli na Izazi, kuna mradi wa maji bilioni 4 zimepelekwa pale na rais, na mradi huko unaendelea kukamilika. Haya ni ndani ya miaka mitatu ya Rais Magufuli. Mafinga kuna mradi wa bilioni 1.2 wa kupeleka maji kwenye mji wa Mafinga. Haya ni mambo ambayo yanafanywa machache kwenye sekta ya maji. Ziko pesa hapa zimeletwa dola milioni 253, zaidi ya bilioni karibu 500, na tayari tumeshatangaza tenda kuanza na kilomita 10 za kuanzia za kutoka Ipogoro kwenda Kilolo. Hivi ninavyozungumza tayari tenda imetangazwa. Rais ameleta bilioni 2.5 Malangali kwa ajili ya kufanya ukarabati wa ile shule ilikuwa inakufa. Tumeletewa bilioni 3.2 pale Ifunda, shule ilikuwa inakufa, pesa zimeletwa kwa ajili ya kukarabati. Soko lenu la Mlandege tumeletewa bilioni 3.7 za kujenga lile soko. Na haya yote yanafanyika pamoja na kwamba watu wa Iringa mjini hamkusomeka 2015. Mkisomeka je? Haya mabilioni yameletwa, hatukusomeka 2015 mjini. Tukisomeka itakuwaje? Tangu nimeingia kuwa mkuu wa mkoa, halmashauri za Iringa zimekusanya mapato haijawahi kutokea kwenye historia. Leo hii katika halmashauri zangu tano, ni halmashauri moja tu haijavuka asilimia 100 ya kukusanya mapato. Halmashauri ya Kilolo imekusanya asilimia 148.4. Mufindi asilimia 108.8. Mafinga asilimia 124. Iringa manispaa asilimia 116. Iringa DC asilimia 90. Hao ndio wako nyuma. Msije mkashangaa tukaongoza tena safari hii kuwa mkoa uliokusanya vizuri mapato ili fedha ziende kwenye dawa, ziende kwenye elimu, ziende kwenye maendeleo ya wananchi.
Tulikuwa na asilimia 24.5. Mkoa wetu ulikuwa miongoni mwa mikoa mitano ya mwisho kwenye zoezi la vitambulisho. Leo mnajua tuna asilimia ngapi? Tumepiga tu kwa asilimia 82. Sasa ndugu zangu, mambo haya yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu Dr. John Magufuli ni makubwa. Na asiwadanganye mtu. Haya yamefanywa na serikali ya rais wetu Dr. Magufuli. Maana kuna watu wanapotosha potosha huko. Na mimi huwa nasikiliza baadhi ya mikutano. Unasikia mimi nimeleta, we umeleta, umetoa wapi hizo hela? Umezitoa wapi? Sasa kazi hii kubwa imefanywa na rais wetu. Sitaki hata kujumlisha, kama kuna watu walikuwa wanajumlisha wajumlishe, ni mabilioni mengi sana. Haya yamefanyika Iringa. Ndio maana mimi nasema namshukuru sana Rais Magufuli kwa kuipendelea Iringa. Iringa imependelewa sana kwenye miradi. Na wakati mwingine huwa anasema namsumbua. Ananiambia RC unanisumbua. Unataka miradi, unataka hiki. Nimekupa haya, unataka na mengine. Lakini hapo mjini watu wako hao hawasomeki. Naambia mzee, nataka nikuhakikishie mwakani wanasomeka. Na kwa kazi iliyofanywa na rais wetu, niwahakikishie na niwaambie ukweli, kazi iliyofanyika na wananchi wa Iringa na wajua ni watu wa kweli, ni watu walionyooka. Kwa kazi hii na maendeleo haya, wenzetu watani zangu wapinzani wasahau kabisa Iringa. Wasahau kabisa Iringa. Na mimi niwashauri jambo moja tu watani zangu hao. Kama una kapesa kako umekapata kule bungeni, we mbunge wa mjini hapa, au na hii meya umetafuta tafuta tu senti, usije ukatumia kwenye kampeni, utapoteza. Ninawapa ushauri wa bure, mimi ni muungwana. Mwambieni mbunge wa mjini, waambieni na madiwani wale wa upande wa pili, wasipoteze viinua mgongo vyao kwenda kwenye uchaguzi. Wasipoteze. Unajua tatizo la haya mambo ya kugombea ni magumu kidogo. Mama Rita Kabati anaelewa. Unaweza ukaingiza hela kwenye kugombea, ukapeleka, ukakopa, ukaweka nyumba bondi, ukapigwa, ukawa na frustration, ukawa kichaa. Kwa hiyo mimi nawapa ushauri wa bure kwamba ile hela waliochuma chuma kule, na wengine ni wabahili kweli na wajua, waitunze kwa ajili ya familia zao. Kazi ya Iringa imekwisha, ilishafanywa na Rais Magufuli kwenye maendeleo.